Wachawi wa dada yetu Fahyma hatimaye dua zao zimekufa. Anakwambiaje? Yeye ni wakati na muda sahihi wa kile alichokizungumza na walichokizungumza wambea na wanafiki kwamba hataolewa, lakini taarifa iliyopo mpaka muda huu, waliosema ameachana na Rayvanny, amegombana naye, hawawezi kurudiana, basi ni maneno tu na umbea uliokuwa unasambazwa na hao wachawi wa Fahyma dada yetu Fahyvanny. Taarifa iliyopo na exclusive, tena ni exclusive kabisa, na uondo kama huu hautakiwi kabisa kukupita. Iko hivi, Fahyma Fahyvanny, kwa taarifa kamili ni kwamba Rayvanny yupo naye na anatamba naye. Sasa kama ni mchawi uliyekuwa unasema kwamba watasubiri sana lakini wataachana, basi ni uongo, na miaka inazidi kusonga, Rayvanny na Fahyma maisha yanazidi kwenda kama kawaida. Mama JD Vani ipo hivyo, na mchongo mzima ni kuhusu ndoa inayopangwa hivi sasa, tena sio ndoa ya mchongo, bali ni ndoa na harusi ambayo Rayvanny anataka afanye kufuru. Yaani ukisikia ni zaidi ya ndoa ya Billnass na Nandy, na itakuwa ni zaidi ya kile ambacho yeye Mbeya City Boy Rayvanny Vanny Boy anaamini kwenye kufanya mapinduzi na utofauti kama anavyofanya kwenye mziki wake, basi anakwambia hata kwenye issue ambayo ni personal na ipo kwenye maisha yake ya Raymond kama Raymond, anaamini kabisa kwamba kitendo cha kumfanyia karamu nzuri mke wake mtarajiwa kwa hivi sasa ni jambo ambalo amekuwa akiliomba na akiliwish kwa miaka mingi sana. Sasa kama ulikuwa una mawazo finyu ya kusema kwamba Rayvanny hana uwezo wa kuoa, basi taarifa iliyopo yapo tayari kwenye akili zao na maandalizi yameshaanza kufanyika. Hatujajua kwamba itakuwa ni mwisho wa mwaka ambao ni huu Disemba ama itakuwa ni mwakani 2026 ambapo tutegemee kuweza kuona furaha nyingine. Tuliona furaha ya Jux na dada yetu kutokea Nigeria, lakini pia tukaona kwa Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa this time tujiandae kisaikolojia kwa Rayvanny na dada yetu Fahyma, ama unaweza kumuita Fahyvanny. So all the best, na kila mmoja anamtakia kila laheri kaka yetu Rayvanny Raymond Mwakyusa kutokea Mbeya City. Sasa ukiwa ni mdau unayesapoti hii kapo na ndoa hii, tukutane kwenye upande wa comment, gonga milaiki ya kutosha na achia komenti yako hapo kama unakubaliana na mimi.